Kuharibu hii mkutano. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Oi, Maria.
Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Kuna mambo tumekuja kusema hapa. Unaona hii maneno inafanyika hii.
Watatupa tear gas.
Tani moja.
Hata watupe tear gas.
Tani moja. Tani moja.
Hata watupe tear gas. Hakuna kutoroka.
Niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara. Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, vifunguo ya gari iko pale pale, na tumwombee Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana. Pia Bwana Osotsi, pole sana, Mungu anakupenda. Na chairman wetu Torome, wewe ndio tutatambua wewe kama chairman wa ODM, na wewe ni mfuasi wa baba kamili. Hii wiki tuna mambo ambayo lazima tuangalie vile tutatatua. Mimi najua kwamba Sifuna is still the Secretary General of ODM, and we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambayo inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM, na hiyo itakuwa the People's NDC. It is shameful. It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga. And it's part of our historical duty to make sure party ya Raila imebaki kwa mkono ya wale ambao wanafuata ideology yake na ile alikuwa ametaka Kenya iwe. So we still have a fight ahead. But I want to tell the church that freedom is coming. Mimi nina hakika freedom is coming. Mteule, freedom is coming. Freedom is coming. And that freedom, we are not going to be given by princes or rulers of this world. We got to fight for that freedom. And you know, the church, I urge you that you are part of this struggle for freedom. You know, when the Jews or the Israelis were in Egypt, God chose his own prophet to deliver his people from slavery in Egypt. So I'm asking the church, you got a prophetic role. You can tell truth to power. And working with you, I know that freedom is coming to Kenya. I know that freedom is coming to Kenya. Msiwe na wasiwasi. This group here, as Osotsi says, people may think there are three or four of us, but this is where the people are. The people are with Linda Mwananchi. Everywhere. Yesterday we were with Babu Owino in Rarieda, and you can see where the people are. People are with Linda Mwananchi. Have no doubt about it. Me, in this land of Maasai, I've done so many cases. There's a time when there were two game warders. They were charged with killing Julie Ward, a British tourist. Walikuwa wamemwekelea. Kulikuwa wakubwa ambao waliua huyo msichana, na wakalete Scotland Yard hapa, tukafanya hiyo kesi, tukafaulu, na wale two warders wakawachiliwa na koti. Hapa pia nimefanya kesi za ardhi kama Kichwa Tembo. Tulikuwa na wazee wa Kimasai, tukaona ya kwamba Kichwa Tembo iko kwa mkono ya Wamasai. I want to say that part of the struggle that we must have in Narok is about land rights. And land rights in Masaini have been violated and abused for a long time. If you look at this land, this great land, even during the colonial days, they thought the best land was in this beautiful part of the country. So we have to fight as Linda Wananchi for land rights, not only for the Maa community, but for Kenyans as a whole. And lastly, I want to say here in Natelule, when we fought for a new constitution, we wanted a new type of presidency, a new type of president, a new type of president. The only president who has come close to that institution is President Kibaki. Kibaki was not running around all over, all over. He just sat at State House, had his meetings, and everything was working. Unajua, inaonekana Kenya siku hizi kama Ruto haonekani, hata mvua haiwezi kunyesha. Lakini yeye ni binadamu. So if you are not very careful, we may go back to where we were 10, 15, 20 years ago. 20 years ago. So let's put our hands together and make sure that we fight for Kenya as a free nation of a free people, and God bless Linda Wananchi so that we can proceed and work for this great nation. Torome again, asante sana. Na Mungu awalinde nyinyi wote. Asante.